Na nimefika hapa katikati gari yangu imepiga nini? Basi nikaambia mimi nitapanda hii pick up lakini lazima nifike nini? Kyerwa. Sawa, tumemwacha driver huko anahangaika naye. Ndio nitaka kutoa wasifu wa mbunge wenu. Inawezekana wengine huko hamfahamu. Kwa kazi anaifanya ni kazi kubwa mno. Kamati ya TAMISEMI ndio engine ya maendeleo. Leo hii tunaposema mafanikio makubwa, kila unakoondoka utakuta bati la kijani, vituo vya afya, hospitali za wilaya. Ni kazi kubwa imefanyika. Sasa hivi tumekamilisha vituo hospitali 99 zinaendelea kujengwa. Vituo vya afya 487. Haijawahi kutokea katika nchi hii. Ukisikia shule kongwe kokote na kwa nani, shule kongwe zote zimekarabatiwa. Kati ya shule 89 tunamaliza sasa shule 86, zitabakia shule tatu peke yake. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa shilingi bilioni 171 tarehe 26 mwezi wa 6. Zimekuja, lakini kamati iliyopitisha hiyo fedha ndio kamati ya kina Birakani. Nitaka nieleze mbunge wenu na kwa nini hata leo jioni nimesema lazima nifike huku. Lakini niwapongeze sana nyinyi ndugu yangu wa Kyerwa kwa hii kazi kubwa mlioifanya. Ndugu zangu, hii kazi ni nzuri, hongereni sana. Hivi ninyi ni kina nani? Mara nyingi nyinyi mlikuwa hamjui. Nawatolea mfano. Juzi juzi nilikuwa Chemba, walikuwa wanaona clip yangu nilikuwa Chemba. Chemba wako karibu kule na access zote. Tena wale pale walipo fursa zote, barabara ya lami inapita pale ile ya kutoka Dodoma kwenda Kondoa. Lakini jengo lao tumewapa 1.8 bilioni, hawajafika kama mlivyofika nyinyi. Haya majengo yote milango hayana. Ninyi mko huku pembezoni kabisa, japo hapo kuna changamoto ya barabara. Naomba sana barabara hii baadaye iwekwe lami kabisa. Na mimi nitaendelea kuwa shabiki wenu wa kuwazungumzia kwamba Kyerwa ni makao makuu ya nini? Ya wilaya, lakini kutoka Karagwe kuja Kyerwa changamoto ya barabara tutasema katika vikao vyetu katika maeneo yenye changamoto tutazungumza. Lakini ninyi mmemaliza hii miundombinu. Naomba mkuu wa mkoa na timu kabisa ya Kyerwa, naomba niwapongeze jamani. Ninafahamu sana hata nyie kupata hii hospitali ni heshima ya mbunge wenu, naomba niwaambie. Mbona Misenyi hawana pale? Mbona Misenyi hawana? Mbona manispaa anapotoka mkuu wa mkoa pale pale manispaa sasa hivi watu wanakuwa overcrowded katika hospitali ya mkoa. Hawana hospitali. Na hii mmelipata katika kama usajili wa dirisha dogo mmepata hiyo hospitali.